Mdogo, mimi Mbeyu, hakuna wakati niliingia Matangoni bila kaka Sammy Mbari. Hakuna mkutano nilifika Matangoni, hakuna mazishi nilikuja Matangoni bila Sammy Mbari. Amekuwa kaka wa karibu. Hakuna mtu alifikiria ukakamavu, busara aliyokuwa nayo, akili nyingi aliyokuwa nazo Sammy Mbari ingefikia kiwango cha kujitoa uhai. Msongamano wa mawazo ni kweli, uko na watu wengi, uko na vijana wengi, lakini langu la kuomba vijana na hasa Joshua na timu yako, wale suppliers na wale wafanyaji tenda wa county government, umezungumza hapa, isifikie mwisho madeni yako yamekusonga ukachagua kujiua. Wacha Sammy awe wa mwisho, wacha Sammy awe fundisho, tafuta ushauri. Mmezungumza hapa Joshua na timu yako, mlikuwa hamulipwi. Sammy Ambari aende kwa maofisi aulize, aje awajibu nyinyi, lakini ilikuwaje? Yeye akadai ikashindikana, madeni yakamzidi. Niache Hasani, niko home, niko nyumbani. Maana ukisimama Matangoni wataja Mbeyu na vitenge, umekiona? Umekiona? Washindana mimi kuvaa kitenge Hasani? Kaa pale usikize kidogo. Mkutano wa county government.
Sawa. Haya, tuwe watulivu tafadhali, tuwe watulivu na kufikia hapo basi, bila shaka hizo speeches tutazimalizia hapo. Tafadhali. Watu warudi kwa mahema tafadhali, watu turudi kwa mahema jamani. Turudi kwa mahema, turudi kwa mahema. Turudi kwa mahema tafadhali. Turudi kwa mahema tafadhali. Wananchi turudi kwa mahema jamani. Turudi kwa mahema jamani.
Turudini kwa mahema tafadhali, turudi kwa mahema. Turudini kwa mahema.
Turudi kwa mahema tafadhali.
Nahuyeni, usalama huko tafadhali tu.